Tuupunguzie matumizi Benjamin Mkapa.
Yeah.
Yaani unajua kuna activities nyingi sana na some of them ni unsport activities.
Mm.
Hivi bado kuna ile mikesha ya Pasaka pale?
Pasaka ni lini?
Mimi ninachosema tupunguzie
Kuna kuwaga na ile mikesha ya Pasaka.
Pasaka ni lini?
matumizi hata baadhi ya mechi.
Mm.
Inaweza ikawa mashindano yoyote. Yaani sio kila mechi ikachezwe Benjamin Mkapa.
Mm.
Sio kila shindano liende pale. Kwa hiyo kunaweza kukawa kuna some technicalities za kwenye ubora na kwenye nini, lakini tuangalie na matumizi ya ule uwanja.
So far katika ligi wamejitahidi kwa sababu Simba na Yanga huwa zinacheza zenyewe tu pale au zikicheza na Azam. Lakini wote hao wawili mapacha wa Kariakoo wako KMC. Zamani walikuwa wanacheza Azam. Lakini pamoja na kuacha hiyo, unakaa mwezi mzima uwanja utumiki, bado pichi likatuletea ile mambo ya Almasri.
Mm. Mm.
Kabla ya Almasri pale uwanja umekaa mwezi mzima uchezwa.
Lakini Almasri si juzi tu Edo, kwa sababu hapo tulishafanya matengenezo sana ya
Lakini ndo nasema.
Yeah.
huo. Yaani tayari tumeshaingia jambo.
Mm.
Yaani tulishaingia shoti pale. Ndio tumekuja kuamka yani.
Mm.
Lakini huko nyuma huu uwanja umeshatumika kwenye matumizi mengi sana ambayo hayakuwa ya kimichezo, na hata ya kimichezo mengine yangeweza kupelekwa sehemu nyingine na maisha yakaenda. Tulikuwa tuna huko nyuma watu wakiambiwa wakacheza, unajua huu uwanja Simba na Yanga wana mashabiki wengi, mbona wanacheza hapo KMC?
Mm.
Kweli.
Bila shida yoyote.
Unajua hizi timu zina mashabiki wengi, haziwezi kucheza Chamazi.
Mm.
Unakumbuka by then?
Yes.
Imekuja hiyo agenda.
Mm.
Simba na Yanga wanacheza hapo KMC Complex.
Sasa hivi.
Hatusikii tena hizo agenda, sijui kalikwenda kakarudi. Kwa sababu unataka uwanja mkubwa umeujenga. Yaani unataka, okay, Simba mngekuwa mnataka uwanja mkubwa mngeujenga.
Eh, mm.
Unanielewa? Kungua pale Bunju kuna Mo Simba Arena, watazamaji ni 75,000.
Hakuna shida, hakuna shida.
Kulikuwa kuna shida gani?